Safi mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, tumeweza kushuhudia jinsi gani ambavyo kuna jamaa ambaye ameweza kuzungumzia swala la utekaji na ameweza kuweka wazi kwamba sio utekaji unafanywa na watu wasioweza kujulikana, ila watu hao wanajulikana, kwani wanaozidi kufanya utekaji wanazidi kuteka watu wanaozidi kukosoa na kuzungumzia uhalisia wa uongozi ulioko madarakani, ila hao wanaozidi kutekwa wanaaminika kushtakiwa na kesi la uhaini, ila kuna baadhi ya wale ambao wameweza kutekwa hawajulikani pahali walipo, na ndipo ambapo jamaa huyu ameweza kulazimika kuzungumza haya mazito. Ila kabla niweze kukuchezeshea kipande chake cha video alichoweza kukizungumza ama kuzungumza maneno hayo, ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa, usisahau kulike na kushare video zetu.
Umezungumzia swala jingine la kukamatwa kwa watu, namna ya ukamataji. Ili mimi nimekwisha mwelekeza IGP. IGP nikamwambia bwana, katika kipindi hiki kwa kweli mimi nisingependa ukamataji wa tofauti. Ukamataji ninaoupenda mimi ni ule wa kwa mujibu wa sheria. Askari amevaa sare, askari anakwenda ripoti kwa mjumbe kwamba kuna mtu mimi na tuna jeshi la polisi tunamhitaji, tunataka kwenda kumhoji, basi tunataka kumchukua. Basi anagongewa yule mtu, anachukuliwa tena mchana maana.
Naam, mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kusikiliza kipande hicho cha video, tumeweza kuona yalikuwa ni mahojiano ya moja kwa moja kati ya jamaa huyo na baadhi ya watu wa media walioweza kupeperusha habari hizi, pia baadhi ya maafisa wa polisi waliokuwa wakinakili ama kuandika alichokuwa kikizungumza jamaa huyo. Mtazamaji wangu, uhalisia wa siasa katika Jamhuri ya Tanzania ni hali tete, hasa kwa yoyote yule. Kwanza itakuwa mbaya kabisa iwapo jenzi yoyote yule ataweza kuzungumzia uongozi ulioko madarakani kinyume na jinsi ambavyo wanazidi kutarajia. Hii ikizidi kusababisha hata baadhi ya wana analysis wa siasa katika Jamhuri ya Tanzania kuwa vigumu kuchambua ndani kuhusiana na habari ambazo zipo katika Jamhuri ya Tanzania. Na ndipo ambapo tumeshuhudia jamaa huyo ameweza kuzungumza, ila masaa machache baada ya kuzungumza, mjadala mzito umeweza kuibuliwa katika mitandao ya kijamii, na ndiyo nikaona ni vyema tuweze pia nasi hapa tuweze kuzungumzia alichoweza kukizungumza jamaa huyo. Kwanza kabisa, swala la utekaji, kudai ya kwamba utekaji unazidi kufanywa na watu, sio watu wasiojulikana, bali ni watu walioko katika baadhi ya uongozi ulioko madarakani kuhusiana ama kujuana na yoyote atakayekuwa akipinga na kukosoa uongozi huo ulioko madarakani, ndipo ambapo ataweza kupitia katika mikono ya watu hao wanaozidi kuteka watu. Jambo ambalo jamaa huyo ameweza kuuliza swali nzuri akidai ya kwamba kama kweli anayezidi kudaiwa amefanya makosa hadi kutekwa, mbona asiweze kufuatwa mchana kweupe? Na pia mbona familia yake isiweze kuonyeshwa mashtaka ama makosa ambayo yameweza kumkumba jamaa wao, bali kutekwa na kutoweka na hata kutoonekana katika kituo chochote kile cha polisi, jambo ambalo tumeshuhudia hivi sasa takriban miezi kadhaa kuanzia mwaka 2025 kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole na hawa hawa wanaozidi kuteka watu. Hadi hivi sasa familia yake Mheshimiwa Humphrey Polepole inazidi kulilia uongozi ulioko madarakani. Ni kipi wataweza kukifanya ili Humphrey Polepole aweze kupatikana? Na sote tunafahamu kwamba alichokuwa kikizungumza Mheshimiwa Humphrey Polepole kiliweza kuonekana kuwa kama kinyume na uongozi uliokuwa madarakani, iliyokuwa serikali ya awamu ya sita, awamu ya pili, iliyokuwa ikiongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hivi sasa jambo hilo ama mtindo huo unaonekana kuendelea chini ya uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Maswali mengi yakiendelea kuulizwa. Je, uongozi ulioko madarakani hasa katika kitengo cha maafisa wa polisi, je, hawafahamu na hawajui hawa wanaozidi kuteka watu? Na vipi kuhusiana na familia ambazo zinazidi kulilia haki kama familia yake mamake Mheshimiwa Humphrey Polepole? Mtazamaji wangu, ni jambo la kusikitisha, na ndipo ambapo jamaa huyu kwanza akionekana kuwa kama mtu wa kidini ameweza kutofautiana kabisa na swala hilo la utekaji ambalo linazidi kushuhudiwa. Na mtazamaji wangu, amini usiamini, kwa uongozi wowote ule ulioko madarakani ni jukumu la wananchi, kwa kuwa ndio wenye nchi, kutoa maoni yao kuhusiana na jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani unazidi kuwaongoza kwa njia gani, uongozi ulioko madarakani ni kipi wanazidi kukifanikisha walichoweza kukiahidi katika uchaguzi ama katika rali walizokuwa wakizifanya kuomba wananchi waweze kuhudhuria rali zao na waweze kuwafahamisha manifesto yao kipindi na wakati ambapo wataweza kuwachagua na waweze kuingia afisini. Ni baadhi ya mambo gani wataweza kuyafanikisha kwa muda gani ili waweze kusaidia Jamhuri ya Tanzania iweze kuimarika kwenda juu, uchumi uweze kuimarika. Ila kile kinachozidi kushuhudiwa hivi sasa katika Jamhuri ya Tanzania, uchumi unaonekana kuzoroteka, jambo ambalo linazidi kuathiri pakubwa mwananchi wa chini nchini Tanzania, baadhi yao kushindwa hata kukidhi mahitaji yao kutokana na gharama kubwa ya maisha. Na pia kipindi na wakati ambapo mwananchi wa chini nchini Tanzania ambaye ndiye mwenye nchi akijaribu kutaka kuwasilisha malalamiko yake kuhusiana na uongozi ulioko madarakani, anatekwa na anatoweka katika hali ya njia tatanishi, jambo ambalo Watanzania wengi hawalifurahi. Ila uongozi ulioko madarakani haupo tayari kuachia mwananchi yoyote yule, na itakuwa mbaya kwa jenzi yoyote yule kujipata katika nafasi ama kuwa katika hali ya kupinga na kufanya ukosoaji. Na ndipo ambapo wachanganuzi wa mambo ya kisiasa hivi sasa wanazidi kudai ya kwamba uhuru wa habari na uhuru wa kujieleza aliyokuwa ameweza kuahidi Rais Mama Samia Suluhu Hassan haupo, na ndipo ambapo hivi sasa tunavyozidi kuzungumza utaweza kuona idadi kubwa ya Watanzania watatoa malalamishi yao katika mitandao ya kijamii, ila itakapoweza kufika kipindi na wakati ambapo ataweza kuhitajika hadharani ama katika kongamano lolote lile waweze kujumuika na kutoa malalamiko yao, wanazidi kuogopa. Na hapa uoga wao upo kutokana na kundi hili la watu wanaozidi kuwateka. Na ndipo ambapo jamaa huyo ameweza kuzungumza kwa ukali na hata kuonekana kama kuomba uongozi ulioko madarakani kutupilia mbali mpango huo ama kundi hilo la utekaji kwa kunyima uhuru wananchi wa Tanzania. Na kwa namna yoyote ile, mtazamaji wangu, amini usiamini, huenda kama kweli itaweza kuendelea kwa jinsi ambavyo inazidi kuonekana hivi sasa, basi itakuwa ni historia mbaya kwa uongozi ulioko madarakani. Utaweza kusemwa vibaya na kazi ama matarajio ya maendeleo ambayo Watanzania wanazidi kutarajia kutoka kwao hayataweza kuwepo, na mwisho siku utaweza kucollapse ama utaweza kushindwa kuendelea kuwa mamlakani, na mwisho siku utaweza kuondoka, ila utaweza kuacha Jamhuri ya Tanzania pabaya, wao wakionekana kuwa kufaidika wao binafsi, tofauti na jinsi ambavyo walikuwa wameweza kueleza wananchi nia yao ya kuwania nafasi hizo za juu kwa uongozi huo ulioko madarakani hivi sasa nchini Tanzania. Sasa mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo hapo utaweza kutochia maoni yako, iwapo unakubaliana na jamaa huyo ya kwamba swala la utekaji ambalo limeshuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania Ni jambo ambalo litazidi kusababisha Jamhuri ya Tanzania kuzoroteka kiuchumi, sifa iweze kuharibika na hata jinsi ambavyo baadhi ya watu aidha wafanyi biashara ama wageni ama watalii kutoka mataifa ya kigeni kuona Jamhuri ya Tanzania kwa mwonekano usiokuwa sahihi kama walivyoweza kuwa hapo awali. Mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja comment section. Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.